Anasema ninalo neno moja, kabla tujaingia watatu. Ninalo neno moja
Tasoma kwa jina la Yesu. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
juu yako, ya kwamba umeuacha ule upendo wa kwanza.
Wako wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilisema siku ile kwamba mtu akiuacha upendo wa kwanza huwa kuna kitu kinaingia katika ule upendo uliouacha. Ukiuacha ule upendo uliokuwa nao hata kwa watoto wako, mambo yanapungua. Ukiuacha ule upendo ulikokuwa unamwendea Mungu, ukaanza kusahau ni nini ulikuwa unafanya. Kwa maana mtu yoyote anayefanya jambo lolote la Mungu lazima awe na upendo. Mtu pasipo na upendo aweza akafanya jambo lolote lile. Upendo ndani. Kwa hiyo anasema hebu angalia ni wapi ulikoanguka. Wapi ulikoanguka ukatubu. Hapa nakwambia nina neno moja, umeuacha upendo ule wa nini? Wa kwanza. Hapa ni Jumaa, siku ni wiki iliyopita niliwaambia hivi. Tulikuwa na upendo sana, lakini upendo umefanya nini? Umepungua. Kanisa la kwanza lilikuwa na upendo, lakini makanisa ya sasa hayana nini? Wanajilazimisha kuwa na upendo, lakini ule upendo wa agape ndani ya watu haumo. Haleluya. Nikatoa mfano, zamani tulikuwa watu wachache sana kama hapa tu hapa. Ndugu yangu, Mama Adamu, wewe ni shahidi na wengine ni mashahidi ukisema hivi, wakina Mama Doi, wakina Mama Kurwa, mnajua tulikuwa tuhangaiki kama tunavyohangaika sasa. Watu ni wengi na tulikuwa hatuna watu wenye fedha. Watu wamepata pesa, sasa hivi hawataki kufanya mambo ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Nisikilize, sitaki kusema nikufurahishe wewe. Nataka niseme ili Mungu akusaidie katika maisha yako ili uweze kusonga mbele. Tulikuwa na upendo mkubwa sana wa agape. Nilikuwa naona hapa, hiyo ni mashahidi. Tukitangaza mchango labda mchungaji anasafiri, nilikuwa sihangaiki. Eti, nilikuwa nahangaika. Tuhangaike kutafuta. Tena nilikuwa siendi na basi, kwa naenda na ndege, watu wachache naenda na ndege. Wangapi wanakumbuka hilo? Niwakumbushe akina mama walikuwa wachache sana. Kuna kipindi walinisafirisha na ndege, nikaenda na ndege kwenda na kurudi, jumla ya 570,000. 500,000 wachache tu. Na wako, kwani mama nani alikuwa mwenye hela huyo? Maana yake watu walikuwa na upendo na kuyajua mambo ya Mungu wayafanyeje ili Mungu awabariki. Kama unafuatilia hata magonjwa yakuwa hivi, hata shida zikuwa hivi. Ule upendo wa kwanza uko wapi? Watu walisaidiana, wakisikia mtu ana shida watu wanakimbia. Leo ukisikia shida ndio nasema simu. Upendo uko wapi? Kuna sehemu umeanguka. Uiangalie, kila mmoja hapa ana sehemu yake alikoanguka. Sio kwamba wote umeanguka kwa sehemu moja. Iko sehemu umeanguka. Ipo. Kama hujaanguka kwenye uasherati, umeanguka kwenye uzinzi. Kama hujaanguka kwenye uzinzi, umeanguka kwenye pombe. Kama hujaanguka kwenye pombe, umeanguka kwenye usengenyaji. Kama hujaanguka kwenye usengenyaji, umeanguka kwenye kiburi. Ipo sehemu ulikoanguka. Ipo sehemu umeanguka, lakini Mungu ameagiza, ingawa utagundua, kumbuka. Wewe mwenyewe ndio akukumbuka, sio mchungaji akukumbushe ulipoanguka. Wewe mwenyewe ujikumbuke ni wapi ulikoanguka. Inawezekana hata kwenye mali zako umeanguka, inawezekana katika ulimi wako umeanguka, inawezekana katika matendo yako umeanguka. Ni mzuri watu wakikuangalia, lakini ndani ya moyo wako sivyo ulivyo. Haleluya. Saa nyingine umeanguka kwa sababu ya pesa yako. Saa nyingine umeanguka kwa sababu ya elimu yako. Saa nyingine umeanguka kwa sababu ya kazi ulio nayo. Ipo sehemu umeanguka, wewe ndiye wa kujua umeanguka wapi. Inawezekana hata katika maisha yako ya pesa yako umeanguka. Inawezekana hata mtaani kwako umeanguka. Sasa ni wapi ulikoanguka ukatubu? Biblia inasema ana neno moja, ule upendo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ule upendo wa kwanza.
Anaweza akawa maskini, si ndio? Akawa maskini, ukaja ibadani, watu wakakuombea, Mungu msaidie huyu mtu, Mungu msaidie huyu mtu. Ukipata hela tena ukaanza kufanikiwa, mambo yako yakaanza kunawiri, huyu kanisa unalipa mgongo, wala ukumbuki jinsi ulivyokuwa. Iko sehemu umeanguka, wala usijivune kwa sababu ya mali uliyoikusanya. Ungejivuna kwa sababu bado unaendelea kuwa katika imani, unaendelea kuwa katika Yesu. Hata biashara yako ingedorora, lakini jina lako kule halijafutwa, lipo. Inawezekana biashara yako ikanawiri, lakini jina lako haliko mbinguni. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi wako kwenye SACCOS au mko kwenye vikundi mnapeana, au una mradi fulani upo unakusanya hela? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi watu kuwa na jina katika vikoba limeandikwa vizuri na mchango wako unaotoa, lakini kwa Mungu alipo jina. Ni rahisi kwenye nzengo jina lako likawemo kitabuni, wala una pengo, lakini kanisani ukawa una pengo. Kumbuka, kuna watu wengine Mungu anapomfanikisha anaona amemaliza. Hujamaliza mpendwa, safari bado inaendelea. Hivyo umepewa vya muda, hivyo umepewa vikusaidie. Haleluya. Huwa mpaka nikifikiria, kuna binti mmoja huwa namfikiria sasa hivi, nafikiri angekuwa hata waziri wa mambo ya nje au waziri wa elimu. Nikimfikiria jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemsaidia na akaenda akaenda, lakini kuna jambo moja alikuwa hajamjua Mungu. Haleluya. Huyo binti alikuwa ana elimu toka darasa la kwanza mpaka anamaliza chuo kikuu, ni nafasi ya kwanza, lakini kumbe kulikuwepo na watu wanamvizia ili anamaliza chuo kikuu ili aende kazini, masikio yakapigwa, ulimi ukapigwa. Utamfundisha nani uongee? Utamfundisha nani usikii? Akapigwa. Alipopigwa wakatafuta waganga na waganga na waganga, ikashindikana. Ashukuriwe Jehova, baada ya kukutana na Yesu masikio yake yalifunguliwa, kinywa chake kilifunguliwa, akaanza kusema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe mfano tu. Nafikiri mfano. Wangapi wanamfahamu Suzi? Anakujaga hata hapa. Hivi unafikiri Suzi hana elimu? Anayo elimu ya kutosha. Amemaliza kule si Tosamaganga, na alikuwa na akili sana. Anakuja na ndio maana nawaambia hivi, hata mtoto wako akisoma akapasua akapata elimu ya kutosha, mkabidhi kwa Mungu. Wako watu wanamvizia, wako watu hawapendi kwamba mtoto huyu anapata maendeleo, aje watoe wazazi wake kwenye shida. Wapo hawataki. Tena marafiki zako ndio hawataki, ili usiwazidi. Bwana Yesu atusaidie. Ndugu yangu, yule binti alitoweshwa, kabaki hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kabaki hivyo hivyo. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Baada ya kukutana na neno, Bwana akamsaidia. Halo, usifikirie eti mimi nimesomesha, wengine hawajasomesha. Unadanganyika. Aliyesomesha na akasomesha ni yule aliye na Yesu na aendelea kuwa na Yesu. Mambo yake ya Yesu yanaendelea, wala usishangae. Kabidhi watoto wenu, kabidhi kwa Bwana Yesu, wakabidhi wote. Alikuwa ananiambia kijana mmoja, alinipigia simu usiku. Wangapi wanamfahamu Christopher? Alisema, mchungaji, sitasahau, umenifundisha mengi. Sasa hivi anachunga yuko Kigoma. Na mwaka jana amefunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, mchungaji, nimejifunza mengi kutoka kanisani pale. Kawasalimie kanisa. Alisema hivyo, kawasalimie kanisa. Ni sawa na mwingine alisema wasalimie kanisa. Nani? Mwipo wako nani yule? Nestori. Haleluya. Wewe mwambie, yani nyinyi mnaozungumza, mwambie mchungaji yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema nafikiri anamaliza kesho. Kesho. Tomorrow. Haleluya. Anakuja hapa, tunazidi kuongeza watu, nasi tunamweka mbele za Bwana. Siku unamuona anakuja hapa, ana nyota hapa. Tunasema haleluya, hata mimi nasema akija na nyota yake hapa, ndugu yangu, namwambia ongeza nyingine, ongeza nyingine.
Kanisani Mungu anainua watu akiendelea kuwa na moyo alionao. Hata sio wewe unapata hela, sio wewe unapata biashara, sio wewe unapata kazi, hutaki kuwasaidia hawa watoto walio wanyonge. Hiyo kazi umepewa kwa sababu ya kuwasaidia wengine, hata walioko kanisani washirikishe, usiwe mbinafsi. Inawezekana umeanguka kwa hilo. Biblia inatuambiaje? Wale watu walipookoka walikuwa na vitu vyote shirika, hakuna aliyesema ni changu. Ukipata nafasi kuwa mkoa, ajiri watu, utoe kanisani kabla hujapeleka nje, waambie nafasi imetoka, naomba kila mwenye uwezo atume. Ndiyo kazi ya Bwana, sio changu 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 utakiacha, lakini ukitengeneza hata hao watoto ambao hawana ajira, hata wale watoto ambao hawana kazi, siku ukimuinua mtoto wa Mama Doi, ukamuinua mtoto wangu, ukamuinua mtoto wa Mama Mwile, atakushukuru mpaka anakufa. Anasema nashukuru, kama sio fulani nisingefanya hivi. Leo ule upendo umekwenda wapi? Unaona mtu anateseka, suruali inaisha, gauni inaisha, na wewe una nguo, mpe.
Amina.
Huo ndio upendo.
Amen.
Mwitie kazi. Unajua biashara anahitaji mtaji afanye kitu fulani, mpe, utapoteza. Mungu yupo. Mwambie mpendo, naona una ujuzi, mpendo, naona unafanya kazi fulani, fanya hivyo. Haleluya. Namkumbuka marehemu Esau. Bwana Yesu asifiwe. Nyie mnajua alinunua pikipiki nyingi akawapa vijana, wao wanarudisha kidogo kidogo. Walifaidi hata kanisani kwake. Alianza kanisani kwake, walipoisha akaja hapa akawapa pikipiki hapa. Kulikuwa pana pikipiki zake wanakimbiza watu hapa. Sasa wewe ukipata usikae peke yako, declare. Wape watu. Wewe ni mkuu wa wilaya. Nakumbuka tulikuwa na mtu mmoja alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Unajua ukipewa nafasi uwasaidie watu wa kwenu.
Amina.
Alikuwa mkuu wa mkoa, wengine mnakumbuka hapa. Alikuwa anaitwa nani? Nyanda Kisumo. Nafikiri ni marehemu Nyanda. Aliwahi kuwa mbunge wa Busega kule. Alafu akapewa na uwaziri wa mambo ya ndani. Mtu aliyeokoka anapopata nafasi au unapewa nafasi, Mungu amekupa uwasaidie jamii ya waaminio. Usipate mali au maisha au kiwanda ukaajiri wapagani. Ajiri watu waliookoka. Kwanza wataombea biashara yako, wataombea kazi yako, wapeleke. Njooni bwana mpendwa, 1 2 3. Hawa watu watakuombea, watu hawa watakubariki, watu hawa watakuinua. Hilo ndilo lililokuangusha hilo. Kuna watu wengine wanapenda mtu akifilisika wamcheke. Amefilisika, utatembelea jambo hilo. Hey, amefilisika. Hey, otulilo getea tena kino. Wewe una nini? Kumbuka. Iko source, neno hili limekuja kwa ajili yako. Kuna sehemu umeanguka, kuna sehemu hujatubu, kuna sehemu matendo yako hayaendi sawa sawa, kuna sehemu unaingia ibadani unavyotaka. Saa 7 watanifanya nini? Mimi nina hela kwanza kuwazidi na wazidi wote. Huna hela. Bwana aliyekuwezesha huyo, njoo ibadani. Hata kama ungemiliki mgodi, hata uko chini ya utawala wa kimungu. Mungu anaondoa. Unaweza ukajaza mifuko hela, ukajaza vitu, siku mbili havipo. Mimi nimeona wengi pendwa, toka nihubiri Injili nimeona wengi. Kuna sehemu umeanguka. Ipo sehemu umeanguka. Ipo. Mwingine anasema mimi, unajua ngoja nikwambie, unaweza ukawa unaombewa kila siku mapepo yanaruka, kumbe ipo sehemu hujaipatia. Unatakiwa ukae ujiulize, hivi ni kwa nini mimi mapepo yaondoki? Maana yake bado yana makao pale, bado yana kitu chao, bado yana himaya. Ile himaya ikiondoka, hebu nikuulize, unataka kwenda kwenye duka la viatu kununua viatu, ukakuta duka limefungwa la viatu, utang'ang'ana kukaa kwenye duka hilo? Itabidi utafute duka lingine ukanunue viatu, kwa sababu ulipozoea pamefungwa. Na yule pepo akijua kwamba huyu mtu niliyekuwa namsumbua mara kwa mara amebadilika, afanye anayekuwa anafanya, linaama hilo pepo, linakwenda kutafuta mahali pengine.
Lakini ukiling'ang'ania kila itwapo leo, kila itwapo kesho, litakusumbua. Ukisikiliza neno ni kubadilika. Badilisha maisha yako, wala hakuna shida. Ipo sehemu mimi naendelea kusema umeanguka, ipo. Nilisoma kitabu cha nafikiri ni Luka 70, no, Luka 1. Hebu nisomee pale kama nitakuwa nimepatia. Luka 1:75 na kuendelea pale. Nitasikia ukisema nitasema ni hapo hapo. Luka 1:75 na kuendelea.
Amen. Tusoma kwa jina la Yesu. Kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana umtengenezee njia zake.
So hebu angalia Luka 3 ni 3:75. Sio hapo napotafuta. Luka 3, hebu angalia Luka 3 hiyo. Mapito ya Bwana. Mtu yoyote anayetubu, nimesema mara kwa mara, mtu aliyeokoka akigundua ametenda dhambi, kitu cha kwanza ni kutubu, sio kulalamika. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Ukigundua umetenda dhambi au umetenda jambo lisilopasa, kabla hujafanya jambo lolote unakwenda kutubu. Unamwendea Mungu, unatubu, unanyoosha. Biblia imetuambia hapa. Narudia tena mstari wa 4. Ule Ufunuo ile 2 mstari wa 4.
Mstari wa 4 Ufunuo 2. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Nina neno moja juu. Ulipoanguka unajua mwanzoni kuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu umekosea, kuna sehemu ulifanya, hata wewe mwenyewe unajijua kwamba umeanguka. Ngoja nikwambie mpendwa, mara kwa mara unaweza kuwa unapata masumbufu na mateso kwa sababu uliacha ule upendo wa kwanza, uliacha maelekezo wakati unaokoka, ukayapokea, ukawa mwaminifu, ukawa mtii, ukawa msikivu. Sasa ulipoendelea kukomaa ukaiacha njia ya Bwana, ndio anguko linakuja. Anasema ukayafanya yale matendo ya kwanza. Unapokuwa umetubu unayafanya matendo yale ya nini? Ya kwanza. Kama ulikuwa sio mbishi, maana yake uendelee kutokuwa mbishi. Kama ulikuwa sio mwizi, usiendelee kuwa mwizi. Kama ulikuwa wewe ufichi chochote, haleluya. Ngoja nikwambie, wanadamu unaweza ukawaficha jambo lolote, lakini Mungu huwa hafichi. Huwezi ukamficha Mungu. Mungu anajua kila mmoja, hata mimi ananijua. Hata rais wa nchi anamjua Mungu. Watu wote duniani Mungu anawajua. Unatenda nini Mungu anajua. Unawaza nini Mungu anayajua. Amen. Una kitu gani Mungu anajua. Na ndiyo maana anakwambia ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Alafu hapa anaongeza anasemaje? Haleluya. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako. Usipotubu anakuja kwako, ndio unaona anaruhusu mambo mengine. Kuna wengine, Bwana Yesu asifiwe, ulikuwa unampenda Mungu. Huwa natoa mfano mmoja. Kabla hujafanikiwa ulikuwa unahudhuria ibada vizuri. Kabla hujafanikiwa ulikuwa unaomba. Ulipofanikiwa ukaacha, ukaanza kusema na maneno ya kufuru. Wanawadanganya hawa watu. Hayo mwanzo kuwa nayo ukiwa maskini. Haleluya. Na nataka nikupe tahadhari, Bwana akikufanikisha kuwa na utajiri mwingi, heri ukanyamaza, ukaangalia Mungu atakupa nini. Umuombe Mungu hekima, umuombe Mungu fedha yako itumieje au mali zako zitumieje, utaona faida kubwa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Sasa mimi naangaliaga, ngoja nikupe mfano. Hapa kuna watu walikuja hawana kitu. Uniangalie kabisa, niangalie.
Usifikiri ni akili yako au elimu yako. Mungu huwa anashusha mibaraka kuliko mibaraka yoyote. Hebu muangalie Suleimani. Suleimani alibarikiwa wakati hata hajawa mtumishi. Suleimani alibarikiwa wakati yuko kule duniani, lakini Mungu alipouangalia moyo wa Suleimani, alimpa mtihani mmoja. Alimpa mtihani mmoja Suleimani. Mungu akamuuliza, akamtokea, akaona Suleimani aombe kitu chochote Mungu atampa. Suleimani alikuwa na uwezo wa kuomba dunia nzima, lakini Suleimani alipoangalia hakuomba ng'ombe, hakuomba pesa. Suleimani akasema, Mungu naomba kitu kimoja, nipe hekima tu, nipe hekima. Kwa nini aliomba hekima? Hekima ilimfanya Suleimani kujua mali za Mungu ni zipi. Hekima ilimfanya Suleimani kuamua kesi. Hekima ilimfanya Suleimani kutembea na Mungu. Haleluya! Na ndio baada ya Mungu kugundua Suleimani anaye hekima, akaniambia, Bwana wewe mtoto wangu Suleimani, nenda ukanijengee hekalu ya baba yako Daudi. Aliyetengeneza plana ya kujenga Yerusalemu alikuwa ni Daudi, lakini aliyeijenga ni Suleimani mtoto wake. Haleluya! Asifiwe Yesu. Akapewa hekima ili Mungu anapokupa mali ana mtihani atakuletea. Sio hivi hivi. Ukipewa mali Mungu ataleta mtihani. Suleimani aliletewa mtihani. Si mnakumbuka? Baada ya kuwa amepewa hekima, Mungu akumwacha, akaleta mtihani. Wamama wawili wanagombania watoto kule, mmoja amekufa, mmoja yuko hai. Mungu akasema ili kesi ataiamua Suleimani. Wale watu wakati wanaamka asubuhi, mtoto wa mwingine amekufa, mtoto mwingine yuko hai. Mungu akamwambia hii kesi ataimaliza Suleimani. Wale wamama wakaondoka, wakaenda kwa Suleimani. Ewe mfalme, tulikuwa tumelala usiku, kila mmoja na watoto wake, lakini huyu mama akamwangukia mtoto wangu akafa, lakini mimi ninaomba utusaidie. Haleluya. Suleimani hakuwa na mambo mengi. Mtu ambaye pesa yake ni ya Mungu haina mambo mengi. Bwana akimwambia fanya hili anafanya. Suleimani akasema mimi sina mambo mengi, nileteni upanga hapa, leta upanga. Leta upanga. Suleimani hakuomba shahidi. Wewe ukitaka kutoa mali yako mpaka ukae chumbani. Ukitaka kufanya kazi ya Mungu mpaka ukae chumbani. Suleimani akasema leta upanga. Mnasoma wote Biblia mnazo. Walipoleta upanga akasema sasa mimi kesi naiamua sasa hivi. Hii kesi naiamua, tunakata huyu mtoto aliyoko hai ili wote mkose. Haleluya. Akatokea mama mmoja mwenye hekima. Kama wewe unavyotakiwa mama mmoja uwe na hekima kanisani ili uwasaidie na wengine, usiwatokomeze kuwapeleka mabaya. Yule mama akasema mimi ninavyojua huyu mtoto bado anangali anataka kuishi, kwa nini tumuue? Naomba uchukue huyu mtoto umpe huyu mama anayesema ni mtoto wake bila kumuoa. Haleluya. Suleimani hakutafuta shahidi, Suleimani hakutafuta majibu, akasema nimegundua huyu anayesema ni mtoto tumpe huyu, ndiye mtoto wake. Huyu anayesema tumuue sio mtoto wako. Mama, chukua mtoto wako aliyeko hai, wewe kazike mtoto wako. Mungu ni tofauti tunavyofikiria kwa akili zetu za kibinadamu. Ukipata mali, sasa hivi nina mgodi, watanikoma. Nani akukome? Mungu huwa anakomewa Mungu. Watanitambua. Na mambo ya Mungu mnahangaika tu. Wewe leo umepata hela unasema watu wa Mungu wanahangaika, atakuvunja miguu, atakuondolea macho. Soma Biblia katika kitabu cha Waamuzi uone. Kuna mtu mmoja anaitwa nani yule? Samsoni. Mungu amempa nguvu. Baada ya zile nguvu kuzitumia vizuri, baada ya kuendelea utaratibu wa Bwana, yule Suleimani anatamba, anasema utaona nani yule nani? Samsoni anatamba. Mungu anamruhusu. Wakaja wale simba. Nakumbuka hata shamba la ngano alifunga kwa mbweha, likachomwa shamba lote. Suleimani akifanya hivi milango inaanguka. Bwana akasema bado, angalia wewe. Aliendelea kuwa na nguvu Samsoni. Alizipata nguvu. Siku moja yakamuingia wazazi. Unajua wazazi pia saa nyingine wanatuonya. Kuna wazazi wa kiroho na wazazi wa mwili. Ukionywa na mchungaji wako fuata. Wazazi wa Suleimani wa Samsoni wakamuonya, usiende wapi? Timna, ukachukua ile mwanamke ni tanzi kwako wewe. Alisikia wazazi hao nao wamechoka.
Ikaenda ni Samsoni, ikateremka Timna, akaenda akamkuta kahaba mmoja anaitwa Delila, akamuoa. Sasa Wafilisti wakajua tayari. So alimfuata Delila, tunaomba umbembeleze Samsoni tujue asili ya nguvu zake, maana ana nguvu kuliko mtu yeyote. Kakaingia kama kalikoingia kwako, ulikuwa mtoaji utoi, ameingia Delila hapa. Bwana Yesu atusaidie. Ulikuwa unafanya mambo ya Mungu ufanye, nafikiri Mungu atakuacha. Kakaingia, napenda unisikilize. Kakambembeleza Samsoni, naomba unieleze asili ya nguvu zako. Samsoni, kama unavyojitahidi kwa ujanja, Mungu alishakuacha kwa ujanja wake wa akili ya elimu. Eti anajaribu kumchenga, nikifungwa kwa kamba mbichi ambazo zitafanya nini, nguvu zangu zitatoka. Haya, Wafilisti hao wanakuja, linainuka tu, linawakanyaga. Bado Samsoni anajitahidi. Kalipofikia mwisho, kama wewe unavyoelekea mwisho, napenda usielekee mwisho. Mkatae Delila asikubembeleze wewe. Haleluya. Kalipofikia mwisho, sasa wewe unanidanganya Samsoni, nipende. Maana akasema sasa nikaamua ni Samsoni imeshakamatwa kama wewe ambavyo umekamatwa. Nikifungwa. Akasema mbona umediriki tena kunidanganya? Ile fainali kama fainali inayokuijia wewe sijui ni nani. Mimi ni mnaziri. Anaanza kutoa siri za Mungu sasa. Mimi ni mnaziri kutoka tumboni mwa mama. Nikinyolewa hivi vishungi vya nywele zangu, nguvu zangu zitafanya nini? Zitaisha. Kadelila kalikuwa karibia. Kasema jamani sijui kalimtuma Shemasi, sijui kalimtuma nani? Fuata nyembe. Haleluya. Akafuata wembe mpya kutoka dukani. Akamkalisha, akanyoa vile vishungi. Sikiliza mziki huo. Delila anamsiaki Samsoni. Samsoni, Wafilisti hao wanakuja. Ni Samsoni limeshatoa asili ya nguvu zake. Linasemaje? Ukisoma ile 16:20 nitapenda unisomee. Anasema nitafanya kama pale awali. Biblia inasema hakujua kwamba Mungu amemwacha. Mungu akikuacha unatumia akili zako. Mungu akikuacha utaona kama kuna Mungu, utaona pesa zako, utaona akili zako, utaona mawazo yako, utaona elimu yako ndio unayefanya vitu hivyo. Kumbe yuko Mungu. Akikuacha mpendwa, hataangalia ulikuwa na nini. Soma hapo 16:20 usikie mambo yanavyokwenda.
Amen. Tusoma.
Napenda ufanikiwe kama roho yako inavyofanikiwa.
Amen.
Soma.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake
Nimeamka sasa.
akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha.
Nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha.
Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Hakujua hata wewe utakwenda ibadani juu wiki ijayo. Ukujua Bwana ameshakuacha. Nenda kwenye ibada za Bwana, kayafanye yaliyo ya Mungu. Hapo Bwana ataendelea kuwa pamoja na wewe. Lakini Bwana akikuacha utakuwa mlevi. Bwana akikuacha utaroga, ulikuwa urogi. Bwana akikuacha utatafuta waganga. Bwana akikuacha utatafuta wanajimu. Bwana akikuacha utaanza pambio za ajabu ajabu. Hebu angalia, bado unaye Mungu. Ni wapi ulikoanguka kwenye kubembelezwa? Ni wapi ulikoanguka ukatubu? Unamuona Samsoni hapa? Ukasome nyumbani, endelea kusoma nyumbani. Samsoni walipomfanya hivyo wakajua na macho ya kuona. Sikiliza, wewe sasa hivi unaona, lakini itafika wakati usipoendelea na Mungu hautaona, utawaona maadui. Sasa hivi una nguvu ya kuona maadui. Samsoni walipomkamata akamweza, wakasema huyu atatuona na huyu atatusumbua. Kitu walichokifanya Biblia inaniambia walimtoboa macho, walimtoboa macho, na walipomaliza kumtoboa macho hawakumwacha hivi hivi kama Samsoni aliyekuwa na sifa za kimungu, aliyekuwa na nguvu, wakamtoboa macho, alafu akampeleka kwenye Gaza, kule gereza la Gaza, kwenda kuwa anasaga ngano kwa kutumia jiwe. Haleluya! Unafikiri shetani atakuacha? Fuata yaliyo ya Mungu.
Wewe saa zote unachukua. Mimi huwa nawashangaa. Ukipata shida ndio unainuka inuka. Hata kama una shida, wewe muishi Mungu kama Mungu. Upate raha, muishi Mungu kama Mungu. Yasiyo ya kwako ya Mungu mpe Mungu, ni ya kwake, ili aendelee kukuinua, ili aendelee kukulinda, ili aendelee kukutukuza, ili aendelee kukubariki, ili aendelee kukupa maisha ya kudumu. Haya maisha tulionayo, Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa Ayubu, maisha tulionayo ni ya muda, ni ya muda. Wangapi uliwahi kuchomwa na mwiba au mfupa wa samaki? Uliwahi kuchomwa? Ulimaliza siku ngapi usaha ukatoka? Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu utaona usaha. Mwili wenye kuharibika huu. Haleluya. Tunahubiri injili hii ili tujitahidi tuje tuipate mili ya kutoharibika, mili sio na uharibifu. Hii mili ni ya uharibifu na ndio maana inaiba. Hii mili ni ya uharibifu na ndio maana inazini. Hii mili ni ya uharibifu na ndio maana ina kiburi. Hii mili ni ya uharibifu na ndio maana inatukana. Tujitahidi kupata mili isiyoharibika, tuchuchumalie yale mataji ya mbele, sio vitu tunavyoviona kwa macho haya. Haleluya. Wewe saa nyingine unatembea unajiona na Mungu kakupa kamwili. Unatembea hivi sasa hivi unatembea unanepa. Wataniona tu watanikoma. Nani atakukoma wewe? Nani? Sisi tuna bahati. Sisi tunayo neema. Kazini kwako ni watu wangapi wamefukuzwa? Ni wangapi? Lazima ujiulize. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujiulize kwamba kazini kwangu, ofisi yangu, ni watu wangapi hawana neema kama hii nilionayo. Leo umekaa unamsikiliza Mungu anasema na wewe. Inawezekana hata nyumbani kwako wewe kila siku ni mtu ambaye Bwana anakubariki, unapata chakula cha kutosha, unapata maji ya kutosha, umeme haukatiki, kila kitu ukigusa. Lakini jambo moja ni wapi ulikoanguka? Amesema usipofanya hivyo anakuja atanyang'anya hata kile ulicho nacho. Ninashangaa, alafu watu, mtu akiwa masikini ni mnyenyekevu mno. Masikini mnyenyekevu mno. Ngoja apate, inaingia shilingi 10,000, 20, 30, 50. Akianza kushika laki anasikia na jasho. Alikuwa na jasho, unamwona anafanya hivi kila wakati. Laki tu. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hivi hapa unafikiri hivi hapa kuna vocha hapa, nataka vocha za 5,000. Hivi hapa kuna maji ya mpendwa. Wapi unakoanguka huko? Ni Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Samsoni alipokuwa kaa Gaza kula kisaga ngano siku moja, haleluya. Alafu Mungu aliporuhusu upofu, Samsoni aliona tena, aliona, akasema ipo siku, wakalialika kwenye sikukuu. Nasoma Biblia, akasoma Biblia utaona huko. Wakalialika kwenye sikukuu. Alafu linapapasa, alafu kipofu huwa anaona kwa nini mnaita kwa hisia? Anaweza kaja asema hii ni madhabahu, hii ni madhabahu, madhabahu, madhabahu. Wakalikaribisha, nikasema nikapewa kiti kule, kumbe ninataka kulipa visasi. Wakalipa kiti kwa alikukaa. Nikasema naomba mnipeleke kwenye nguzo iliyokamata nini ili jengo lote. Nikafika pale nikakaa, wakacheza wakacheza. Unajua watu ikiseremka hata kwenye harusi unaonaga, na ndio maana kwenye harusi unatakiwa ukae macho. Kwenye harusi watu wanajisahau kwamba wakati wote inaweza katokea kutoka. Anaseremuka, wanaseremuka, watu wamejisahau. Nikafika pale, moja, cheza cheza cheza, mnafanyaga hivyo, punga mikono, tupunge mikono. Watu wamesahau kwamba limo ni Samsoni. Tupunge mikono.
Hata hapa shetani yupo anasikiliza. Yupo. Wanapunga mikono. Nikaitikisa ile nguzo. Biblia neno la Bwana linasema Samsoni aliua watu wengi kuliko wale aliowahi kuwaua. Nani anapajua pasomepo hapa? Hebu nisomee tupapate hapa. Haya, soma neno ya mchungaji Ruta, ni maneno ya Mungu.
Amen.
Soma hapo.
Waamuzi 16 mstari wa 29.
Soma hapo.
Tuanzie 24, 28.
28.
Samsoni akamwita Bwana akasema,
Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke
Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti
na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, kisasi, nijilipize kisasi juu ya hawa Wafilisti adui zangu walionitoboa macho, kwa ajili ya macho yangu walionitoboa sioni.
kwa ajili ya macho yangu. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za
Akashika zile nguzo mbili za katikati ya huku na huku,
ambazo nyumba ile ilikaa juu yake,
Nyumba ilikuwa imeshikiliwa na zile nguzo, kama wewe ulivyoshikiliwa na miguu mwili wako.
akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto.
Akaziegemea. Ikafanyikaje?
Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti.
Akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti.
Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikamwangukia na hawa wakuu wa watu wote waliokuwa ndani yake.
Halafu
Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake.
umeona ilimsaidia nini? Na Mungu, kwani Mungu akumsikia? Niwaulize, Mungu akusikia? Wewe kafanya ujinga useme Mungu aliona. Mungu anakuona na atasikia hata ukiomba mavi tayari tu. Kwani atakuzuia Mungu sile mavi? Sio ndio unayoona? Haleluya. Shida ya sisi watu wa Mungu hatujajua ni nani tu. Mjue Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokuinjia. Biblia inasema watakapokuangusha kuna kuinuka tena. Inuka uangalie ni wapi ulikoanguka, ukatubu urudi. Biblia inasema wakamuuliza Paulo, tufanyeje? Tuwafanyeje ndugu zetu walipolisikia neno? Paulo akawaambia, tubuni muiamini Injili, kila mmoja akabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nanyi mtapata ondoleo la dhambi pamoja na vizazi vyenu. Kazi ukisikia unahukumiwa moyoni, usisubiri kengele, usisubiri mwano, njoo mtubu. Watu walikimbia kwa Paulo, anasema niondolee dhambi zangu Baba, Bwana unisamehe. Usikae mkavu kama ulivyo, na dhambi ikiondolewa utapata nafasi ya kunena kwa lugha, na dhambi ikiondolewa magonjwa yataondolewa. Sisi sio watu wa magonjwa. Yesu ametuahidi, Yesu amesema hakika mtapona. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Upate nafasi ya kutubu wale watu. Haleluya. Paulo anamwambia, wangapi waliwahi kusoma pale? Paulo anamwambia Simoni mchawi, alipoona nguvu ya Mungu inashuka, anamwambia niwape pesa na mimi ili mnipe hii karama mlio nayo, kila nitakayemwekea mikono aondolee dhambi. Haleluya. Paulo akiwa amejaa nguvu za Mungu, Paulo akiwa hajaligoshi neno la Mungu ili watu wampende, Paulo akasema kautubie uovu wako, karama ya Mungu ainunuliwe. Haleluya. Maneno ya kuja kwa Bwana sio ubembelezwe wewe, nenda mwenyewe, kamata msalaba, ujikane ndani ya nafsi yako, mwendee Mungu. Haleluya. Asikudanganya yule anayekudanganya. Nisikie watu wengine wanasema, siku hizi ni kudanganywa tu. Unadanganywa. Yule mume wako mbona alikudanganya na hajakupa kitu? Kuna wengine mlidanganywa na wanaume hapa. Mimi ni mkuu wa benki. Baada ya siku mbili amekufikishia kwa ndugu yake, siku ya tatu anaenda kwake, unaanza kushangaa, baba Amen. Kuna msemo unasema ndege mjanja unaswa na nini? Kumbuka alipokudanganya yule mwanaume uliye naye. Kwani alikuja sema amejaza huko. Ungeangalia mimi siwezi kuolewa kabla sijakusearch. Ungemsearch ungepiga mwani, yamejaa makaratasi huko. Hamna hata 100 au karata zimevimba. Mimi mwingine alimdanganya binti, akamwambia unaona mabasi yanayopita yote haya, anaonyesha na magari ya kina Zuberi. Hata binti hana nafasi ya kumuuliza wewe ni Zuberi, mbona ameandikwa Zuberi? Huna nafasi hiyo. Si umeshaingia mkenge. Alafu kesho yake unamkuta anapiga debe pale. Kisesa. Nyamongoro wala sasa. Jamaa ametulia mwenye gari. Kwani mwenye gari anahangaika kupiga debe? Ana muda Yesu anahangaika wewe kukuhangaika namna hiyo unavyoshangaa utajiumiza mwenyewe. Yesu ametulia tu, yuko pale pale. Shinyanga, Tabora. Uliwahi kuona mwenye gari anamlipa mpiga debe? Anayelipa ni kondakta au dereva, wakati gari sio ya kwake. Chukua kaka 200, chukua, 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 chukua. Alafu tajiri jioni anakinga nini? Leta, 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 leta. Bwana Yesu atusaidie. Uliwahi kuona ni wachache wapiga debe wanaosafiri? Wangapi wamekaa stendi? Utamkuta siku zote. Hakuna mpiga debe anayesafiri kwenda Dar au Tabora au Shinyanga. Akimaliza tu Nyamongoro, ikifungwa lingine limeshakuja Kashishi, inakuja nyingine Ilemela Airport. Sasa asafiri aende wapi? Ataenda atajigawa aende wapi? Mara Ilemela, mara airport, mara Nyamongoro, mara Kakebe. Atapanda gari ya kwenda, hapana, itabidi abaki pale asubiri tu. Jioni ikifika ndiye anapanda gari anakuelekea. Amen. Waulize wapiga debe wanajua. Ndugu yangu amepiga debe, muulize atakwambia. Huyu hapo muulize atakwambia. Au wewe kabla, ngoja sasa nikupe mfano. Wakati kabla hajaokoka, hajaacha kupiga debe, alikuwa safi. Sasa hivi sio safiri. Mara Arusha, mara Dar es Salaam, mara Tabora. Aliniambia mtu mmoja Muislamu mmoja jana, akasema hapana mchungaji, nimemuona jamaa yangu bwana. Wapo vijana wanauzauza hapa urembo. Alikuwa anapiga debe nation, amepiga mkanda nje, huwezi kujua kwamba ni yeye, kumbe Mungu yuko. Haleluya. Ndugu yangu hebu simama. Wewe watu wengine hawamjui, wangapi wanamfahamu huyu mjomba gani? Hebu njoo. Wengine hawajui. Mwingine aliniambia eti ni hakimu wa mahakama ya mwanzo. Nikamwambia hamna. Huyu rafiki yangu muulize. Nilikuwa namkuta national pale, lakini leo si umetoka Arusha juzi. Zamani ulikuwa unasafiri. Sasa Mungu akubariki na kuongezee ujuzi na neema ya Bwana. Umekaa binti wewe mafulana anapita unajichekesha. Kuwa serious. Sasa kila anayepita tu wapita uza makongole. Wauza miwa. Utabeba na asiobebeka. Bwana Yesu atusaidie. Tulia. Mchungaji, niombee nipate mume. Ukileza habari ya mchumba nitakupiga kofi. Wachumba wanachumbiaga wanaenda tu. Niambie mchungaji, nahitaji mume safi. Nitakuuliza wa namna gani? Wewe mwenyewe si ndio utasema? Wewe mwenyewe utasema. Lakini hauangalie ni wapi ulikoanguka. Wewe watu wanapiga miruzi, unaitika mimi. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo ndio injili, acha kukaa tu.
Amina.
Binti, fanya kazi ya Mungu hata uchoke magoti, utaona Yesu lazima akutokelee. Wakatae wasikatae, lazima Yesu atokee, maana ameyasema haya, wala hajatudanganya. Danganyika wewe unadanganyika. Kuna kijana mmoja alikwenda kuoa mwanamke, Akafungishwa ndoa. Kumbe yule mwanamke alikuwa na mtoto. Na hizi kuokoka hizi shughuli.
Amen.
Akamwambia mimi ni binti sina mtoto. Kumbe yule mama ana mtoto linasoma darasa la pili. Wakaenda mwezi wa kwanza, wa pili, tukamaliza mwaka. Yule mama ikabidi amuite binti. Eti anamtambulisha. Unaona baba fulani huyu ni mdogo wangu wa mwisho, kitinda mimba wa Alaga, wakati mtoto wake wa kuzaa. Wakaenda baadaye yule mtoto, wewe wako nyumbani, mama. Sasa mwanaume akashtuka, mama tena. Sasa ni hivi, usipodhani ndipo Bwana anarudi.
Amina.
Akatoka yule mama kwenda safari kwenye msiba. Yule baba akakaa na yule binti, akamuuliza, napenda unifahamishe, huyu kweli ni dada yako? Nani? Huyu mama. Ah, huyu ni mama mzazi, mimi ndio kifungua mimba. Unasema kweli? Jamaa kumbe anamrekodi. Wewe sio unaropoka, utarekodiwa. Mambo mengine ujiadhari. Akamrekodi mwanzo mpaka mwisho. Kanasema, tena mama aliniambia nisije nikakwambia kwamba mimi ni mama. Ile jamaa alikuwa na ikamwambia, toka leo utaniita baba. Mama amekwenda kula amejifaragua, baada ya siku nne amerudi kutoka msibani. Mpelekeshe shemeji yako maji ya kuoga. Akasema mwanaume ametegeza. Mwanaume usije ukamwona ni mjinga, mwanaume anategea sikio la huku ili la kujifanya alisikii. Kasheshe ikaanzia hapo. Walikuwa wameokoka wote, zikapigwa. Yaani kumbe wewe nimeoa ni mwanamke mzee. Mimi ni mzee. Ni mzee, mbona huyo mtoto wako? Yaani mdogo wangu namuita mtoto wangu, ulinizalisha wewe. Haya. Tui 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 tui. Nani yule anayeongea? Yule mama akakurupuka kwenye. Yaani unataka kunivunjia mji mimi? Unasema mimi ni mama yako, unataki ni hapa, tutaona kama utataka. Mtoto akasema hivi, mimi ninasema ukweli, wewe ni mama yangu na haitabadilika. Yule baba akamwambia, hivi kama ungeniambia ukweli kama Mungu alikuwa amepanga nikuoe, kwani kulikuwepo na shida gani? Unachumbiwa na mtoto, ana mtoto, una mjukuu. Si mmepatana nyinyi wawili? Kwa nini ufiche fiche? Mwambie huyu ni binti wangu, hakuna shida. Haleluya. Hilo ndio linatesa watu wengi. Niliwaambia ni wachache wenye siri ya Mungu. Haleluya. Na lazima ugundue siri za Mungu zote. Nataka nikwambie leo, siri za Mungu zote, kama unamcha Mungu, Biblia inasema siri za Mungu zina watu wanaomcha, sio za wapagani. Na juzi tulisoma watakatifu walioko duniani ndio walio bora, na hao ndio wanaopendezwa nao, sio wazururaji, sio wadanganyaji. Haleluya. Sema kweli ya Mungu na Bwana atakusaidia. Umeanguka wapi? Unajua, ngoja niwaambie, ukiyaishi maneno ya Mungu, ukiwa shida ya watu wanajitumbukiza kwenye matatizo hawaulizi.
Amina.
Uliza. Mimi mama yangu na 1 2 3. Mimi babu yangu na 1 2 3. Mimi mjomba na 2 3. Mchungaji naomba unisaidie 1 2 3. Utasaidika. Leo utakaa hapa, utamu wako unapita, hujabadilika. Haleluya. Angalia ni wapi ulikoanguka. Wangapi wameanguka? Moyoni mwako humo unajua umeanguka wapi. Unajua, na sio mwisho. Na neno la Bwana linapokuja katika watu wa Mungu lina maana yake. Watu watakaokubali kusaidiwa na Mungu atawasaidia, wasiokubali wanaendelea kuwa magumegume. Haleluya. Huwezi kujua ni leo au kesho au mchana huu Yesu Je, utakuwa mmoja wapo? Anguko, anguko. Kwa mara ya mwisho wewe ulitoa zaka lini? Kwa mara ya mwisho wewe umesema maneno ya furaha lini? Kwa mara ya mwisho wewe umemsamehe yule unayemchukia lini? Kwa mara ya mwisho wewe, kwa nini unaficha? Haleluya. Kwa mara ya mwisho ulisema maneno gani yasiyompendeza Mungu? Kwa mara ya mwisho umesengenya watumishi wa Mungu wewe. Ni lini uliwahi kutubu? Ni lini? Kuna wengine wamekosanisha ndugu, kuna wengine wamekosanisha waume zao. Unaweza ukamkosanisha mume wako pamoja na wachungaji. Mtu anaweza kumkosanisha mke wake kwa wachungaji. Watu wengi wanaharibika kwa kuwasema watumishi wa Mungu vibaya. Hawana nafasi ya kutubu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Umemkosesha mume wako asimwabudu Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Umemkosesha jirani yako asimwabudu Bwana kwa ajili ya kauli yako. Fikiria, mimi sina mbingu, mimi sina mbingu, mwenye mbingu yuko mtakatifu Mungu. Wote hawa na tukiwemo mimi ndiye atakayetuchagulia nani anaingia mbinguni na nani asiyeingia mbinguni. Ashukuriwe Mungu, alishasema watakaoingia mbinguni ni watakatifu walioko duniani. Ni kwa sababu gani? Alisema mimi ni mtakatifu, waambie watu wawe watakatifu. Kama Mungu ni mtakatifu na wewe ni mtakatifu, nafasi ya kwenda mbinguni haina maswali, lazima uingie. Hakuna atakaye kuzuia wewe, hakuna. Haleluya. Watakataa wanadamu, lakini Mungu hawezi kukataa. Leo tumemkosa Mungu sana kwa vinywa vyetu, kwa ushuhuda wetu, kwa mambo tunayoyaendea. Bwana Yesu atusaidie. Niliwaambia hakuna siri yoyote. Mtu wa Mungu hana siri ya kuficha. Ipo kazi. Haleluya. Wala usiogope, wewe ni kutubu. Ipo sehemu umeanguka, maneno yako sio mazuri. Iko sehemu umeanguka, kazini kwako, ofisini kwako, kwenye ndoa yako, ipo sehemu umeanguka. Ipo sehemu umeanguka. Kwenye biashara zako inawezekana umeanguka. Kwenye kufanya kazi kwako imeonekana umeanguka. Na nilikwambia mupiga ua garagaza, fanya lolote ulifanyalo. Mungu kama hajanyosha mkono wako, utaendelea kuwa tajiri, utaendelea kuwa na vitu vingi, utaendelea kuwa na kila kitu. Lakini Mungu kama hajanyosha mkono wake akasema huyu Mere, huyu Suzana, huyu Yakobo ni mtakatifu aliyoko duniani, naye ndiye bora, haiwezekani. Tutaficha, itafika muda utafika. Ficha. Kwani hawa hakuficha? Alificha, lakini Mungu hakuficha. Alimwambia lile tunda lililokuzuia umekula. Tusidanganyike. Haleluya. Mimi nilikuwa nawaza sana. Watu tunahubiriwa sana. Watu tunafundishwa sana. Kimekosa kitu kimoja kwetu: kukumbuka. Kumbuka ulikuwaje wakati unaokoka. Kumbuka mambo uliyoyafanya, hakuna aliyekuona na mpaka sasa hivi ni siri yako. Lakini Mungu leo anakuambia kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Haleluya. Kuna watu wako wanajiita wameokoka, lakini walevi. Walevi.
Kuna watu wanajiita wameokoka ni waasherati. Kuna watu wanajiita wameokoka ni wazinifu. Kuna watu wanajiita wameokoka ni wachawi. Kuna watu wameokoka wanajiita ni Wasamaria, kumbe ni waongo. Wapo, wapo, wapo. Iko siku, na siku ni leo. Bwana amesema, angalia hapa ni kila mmoja, bila kumwangalia mwenzake, bila kujua ni shida gani, mwenyewe binafsi. Ukijua kesho na kesho kutwa hauko duniani, kule unakokwenda umetengeneza njia gani ya kwenda huko? Ulipata pesa ukazichezea, ulipata mali ukaichezea, mlango umefungwa, mlango umefungwa. Haleluya! Ni wakati wa kufikiria, ni wakati wa kujiuliza, mbona mimi naombewa siponi? Mbona mimi nafanywa siwezi?